Kwenye huko macho saa zingine yenye anakuangalia unaogopa. Hiyo siku after amenifunga mdomo alinithreaten na akaniambia yeye haogopi Kamiti, yeye haogopi kurudi Kamiti, na akasema akiniua mimi atamuua hadi huyo mtoto wetu.
Mbona hukusema? Sasa umesema, mbona hukusema? Mbona hukusema?
Tiktiri. Umesema nani mkora? Wewe ndio mkora, ushaiba maziwa ya mama, si ndio? Nyinyi brothers? Yes, brother. Na mbona mnafanana? Nataka sasa nitumie watu wangu. Excuse, excuse, sasa. Sina ubaya, mko sawa? Ni advertisement tuna make hapa. Mko na kamera but washiki, msijali sana. Sijui kama umeona hii sura pahali ama
Maybe I guess nimeiona online.
wapi. Anyway, mkubwa hujaiona?
Bado.
Na wewe ni wa Kenya.
Sikuwa ni yule mwenye naingianga online.
Hii ni sura hata usipokuwa online bado hata kwa ground iko bado. Sina ubaya sana lakini nimefurahia kuniona online, lakini najua hujai support mami, si ndio?
Eh,
Hujai subscribe, si ndio?
Eh,
Na ni vizuri sana mtu wenu, eti acha tusonge hivi gari siwakanyaga. Si vizuri sana mkiacha mtu wenu hivyo nini. Na mimi naomba usaidizi, si ya pesa ama kitu yote. It is part of hustle, pia ni part tunajaribu kueducate Wakenya, wananchi. Hii initiative ya Youth for Youth, we are all youth vile naona hivyo. Mmefika 50,
no, bado.
si mko hiyo bracket ya youth. Si vizuri kama youth mwenzenu amewaapproach tu kiuzuri, kisubscription tu. Mnaweza nijenga niwakumbuke pahali, mimi pia naweza wakumbuka siku moja, ama mnikumbuke siku moja. Mimi naomba tu content mimi hufanya mami, ndio next time usiseme ushainiona na hujaniona, ama nakaa tu familia. Hizi za our content, acha nikuonyeshe. Hata nilikuwa naonyesha hao watu hapo, it is important niwaonyeshe pia next time you remember me there. Nasikia kitu kama hiyo COMRADES FLAVOUR. Umeisikia mami
Once nimewahi iona.
au umewahi ona?
Mm.
It is us. We do content very friendly for the youth, family content. Our major impact ni create awareness kwa society. We advocate for togetherness, for one love, for non-single parenthood sana sana, because mambo ya divorce hatu promote sana. Najua saa zingine mtu anaweza kuwa pushed to the bar for divorce, but most of the time divorce ina end up in a very reckless family. Napata kids are raised in a very poor environment, hiyo lack of love, hizo ndo vitu tunajaribu kuadvocate. Sasa mi naomba tu kutoka roho yenu ndio niwaambie hata ni nini imenileta Nairobi haswa, juu hatuko based in Nairobi, si utembea kila county. Sasa hata vile nawaongelesha hapa, it's my day to in Nairobi, nikasema acha niende kwa kila street, hizi street friendly, na nimeona mnaishi place nzuri, mandhari ni nzuri, nimeona kumetulia sana. Kasema acha nikuje pia niombe support na nyinyi. Sijui kama mmenialika ama nyinyi mambo ya social media mtaki kujua, mtambui.
karibu social media kila mtu siku hizi anaitaka kwa kuwa unajua siku hizi hata biashara, kazi ni social media ndio muhimu kila kitu.
Mm.
Eh,
Mimi nawaomba tu, si mko na data, mko na data, mni subscribe tu mami, tafadhali tu. Hata pia mnaweza salimia watu wetu, mwakaribie, mwakaribishe Nairobi. Unajua mimi sijakaa Nairobi sana. Sasa nyinyi ndio mnaweza nichanua mambo mengine 1 2 3. Mmekaa huku sana?
tumekaa hii ni mwaka ya sita.
Okay. Sita huku huku.
Eh, huku huku tu.
Ai. Na yeye.
Na yeye
Ai.
ama unamuona aje?
Lakini at first tulikuwa tunakaa huko chini maternity.
Ah.
Si unajua Kasarani ni kubwa. Tukaenda Coast tukakuja huku, but we are within two area.
Oh. Mna rotate tu huku. What do you love about this place sana?
Eh, tuna rotate tu huku. Sana sana ni umesema ni friendly, ni place inasuit watoto.
Mi unajua mi nimeona sasa, mi sijui hiyo, nimesema juu nimeona sasa, labda si friendly.
Oh, eh. Okay, ni iko na maji, ni affordable, ni place life mkianza inawapanga tu polepole na budget.
Mm. Unaweza ni advice nikuwa majirani wenu,
Eh, tunaweza ku advise.
Unakaribishwa, iko secure.
msubscribe mimi
Hapa iko so secure.
Umesema nani?
COMRADES FLAVOUR, niangalilie COMRADES FLAVOUR, COMRADES FLAVOUR tafadhali
Forever.
Comrade.
tu. Eh, Flavor.
Ni huyu.
Asante bwana, asante. 513K subscribers. So unaona kazi tunachapa, unaona hata kwa videos hii ni ya 3 hours ago 12K. So unaona tunajaribu, watu wanatusupport ya jana na mambo ni mengi, na pia tunajaribu kueducate watu Hizi vitu zinafanyika under the sun, ni vitu mnaona, vitu tunaona. Umeipata mami?
Eh, nimeipata. I guess hata niliwahi ona a few of your videos.
Shaona, nilikuwa nafanya nini?
Okay, it was just a normal talk na watu.
Mm.
Eh,
Au kuona kitu mbaya au kuona?
kitu mbaya. Bana, hiyo episode niliona hakukuwa na kitu mbaya.
Kila kitu ilikuwa sawa.
Eh, kila kitu kilikuwa sawa.
So tunajaribu tu. Mimi nawashukuru sana. Oh. This is a family.
Eh, this is my wife.
Wow. Wife.
Eh,
Acha nimuulize swali. Unajua wanaume wengi wana introduce watu kama wife, lakini hata kwao hawajatatubuli.
eh,
Amepeleka ng'ombe kwenu mami?
hiyo anajulikana.
Eh, anajuana na watu.
Lakini sasa mistake ulimake, usiwahi peleka ng'ombe kwa kina ndoa kabla upitie kwangu.
Eh,
Mimi pia I advocate for boy child, justice for boy child, justice for girl child.
eh,
Kwa saa zingine watu peleka ng'ombe na wanapatiwa ng'ombe. Kuna wale mabibi mnachukua na wamechosha watu nyumbani. Wazazi wako willing sana, wewe unadhani ni wazuri, kumbe hawana pressure na yeye, walitamani atoke kwa hiyo boma kabisa. I hope si wewe mami.
hiyo haiwezi kuwa, haiwezi kuwa.
Amekuzalia ama bado? Siku unatambulika na hamuna hata kajunia bana.
Eh, tuko na mtoto msichana.
Tuko na msichana, 4 years old.
Msichana. Congrats. Mwingine hakuna, huyo msichana ameboeka tu.
Bado on plan.
We are still planning. Unajua huwezi waleta pamoja wote wateseke.
Ah, sasa huyo msichana anateseka.
Unaenda tu polepole. Ateseki, lakini you should plan for them. Planned kids wanakuanga.
Plan 4 years. Kwani ni election surely. Ni election bro.
Kuna ile
Uko na sister.
Eh, niko na sister.
Mmeachana na miaka ngapi?
Karibu 5.
So nyinyi mnapaka ki election. Hata we bro na sis ni karibu tano.
Hapana, tupangi ki-election. Tulisema when one ako ready ama sote tukiwa ready, tutafanyaje?
Nialikie watu kwa kamera tu kwa nini? Hata najua ukiogopa kamera but ifest waalike kwa TV, waalike hapa kwenu, hapa Nairobi. Nimetoka Kisumu, watu wa Kisumu wameniambia Kisumu ni better than Nairobi 10 times. Na mimi nikasema sisi decide watu wa Nairobi ndio hawa. Alika watu Nairobi, shika mic.
Nawakaribisha wote hapa Nairobi. Tuko na mvua kidogo lakini ndio the right condition ya plants nini. Nyi wote mmekaribishwa huku kwetu, kuna mazuri.
Wow. Mkuu kama mwenye boma, mwenye Nairobi Hill, akaribisha watu ba.
mimi kama mkaaji wa Nairobi nawakaribisha wageni wote na feel free ukiwa Nairobi. Huku si venye mnaambiwa eti ni kubaya. Huku ndio the best place to be. Na ukiwa huku at the right time hauwezi teseka. Huku ndio tunaitanga Canaan.
Ai, bana Nairobi mtateseka bro.
Hatuwezi.
Nairobi ni Singapore.
Ai,
Huku sisi tunaenda Singapore.
nyinyi mko sawa, my baby, nyinyi mko side sawa ya Nairobi. Sisi watu nimeona wachache wachache wananiambia wewe kaa tu pale huko hapa Nairobi siku chache, lakini siwezi wa discourage guys.
Eh,
Niko na appreciate sana nyinyi watu wazuri, siwezi walaumu, siwezi wakandamiza, mmenialika vizuri. I'm doing something called awareness pia ya HIV AIDS yenye mimi sana sana hata nataka kuwauliza hiyo swali, mtoto ni 4 years, watu wameoana saa hizi kuko na study ati hawapimwi, hawapimani because wana trust each other. When last ulipima ukedi ndugu yangu?
Ilikuwa last ilikuwa sijui around 2023 huko juu ya kikazi tu.
Hey. Mami ulipimwa when last?
Last ilikuwa check up yetu ya mtoto ya mwisho na alikuwa hapo 3 years.
Yes.
3 years juu aliturn 4 years October. So alikuwa ndio anamalizia hiyo 3 years. So hapo ndo tulienda kliniki yake ile ya mwisho.
Last year but one.
Last year but one.
Sasa saa hizi ukapata uko na ukedi unaweza laumu nani?
Maybe kwanza tutaenda wote tuangalie,
Ah, wewe umepata kabla mwende wote. Unadhani ushajipata unaenda tena wote kuangalia nini? Ushajipata uko na ni nani utalaumu bila kuogopa, bila hofu.
kwa kuwa namwamini na najiamini kivyangu, tasema hayo ni ya dunia tu.
Mhm. Sasa hakuna vile ukedi inaweza toka duniani, msiekele dunia.
Yes.
Mami leo upimwe, upate uko na ukedi, utalaumu nani?
Ndamlaumu yeye kwa sababu sina partner mwingine na sijakuwa na partner mwingine for the longest time yenye tumedate.
Hai. Itakuwa tu automatic ni yeye, kama ni yeye umelala naye.
Automatically yeye ndio tu nitapigia simu.
Tunasema hivi juu familia mingi tumefanya research. Wamebeba virusi lakini hawajui.
Hawajui.
Unajua.
Because unaishi na mtu, of course love iko, lakini pia hata kama tunapendana, mapenzi iko na boundaries. At times watu koseana, watu fanya vituko. Saizi hata ukilewa pahali kama bibi hayuko, uende ulale na mtu, uko sure utaambia bibi yako tu kitu kweli? Wanasema kuna siri za kufia nao kaburini, si ni ukweli?
Itabidi.
Za kutolewa kwa kaburi.
Lakini ni kitu mbaya sana ukienda ufind out, utafeel betrayed sana. Tuko na ukweli ati bibi yako ndiye alifanya hivyo, ama wewe mwenyewe upate mzee ako na ukedi, inauma sana, si ndio?
Mm.
So we always try to advocate for hii faithfulness. How faithful are you to your partner? To be honest.
100% sure.
Acha ile ya uongo, sema tu kweli.
Si uongo. Huyu kutoka tujuane,
4 years hujai mami uoke, umemshika mara ngapi? Labda akitaka kunyemelea, sema tu.
Kwa kunyemelea. Ilikuwa tu siku moja nilikuwa na ile kushuku juu kulikuwa na msichana wanaongea sana. Na yeye ni mtu wa kutoka, unaweza mpata ameenda Kirinyaga, ameenda Kericho, ameenda wapi. Ako na family members bado mbalimbali, so
Family members.
family members bado wako mbali. Of which najua wengine. So nikikwambia family members kuna wenye nimepatana nao hizo location.
Hata wives huwezi jua.
Okay, hiyo tutasema kwa saa hii juu unajua until proven guilty ndio utafanya nini? Utamshuku ama utasema ni ukweli na ni ukweli ako naye. Lakini after research, so unajua si wanawake tuna research tunajua.
You are good DCIs.
So hakukuwa na that serious, everything was fine isipokuwa tu alikuwa na flirt ile ya kidogo kidogo interest hapa na pale.
Everything was fine. Ni nini ulikuwa unakosa kwa bibi mrembo kama huyu bado unafuata? Ulikuwa unatafuta second born, huyu alikukazia.
si kukosa, ni ile like unajua mkiwa na coworkers kuna venye mtu kuna hiyo tu mnazoeana tu. Unapata hata ila huoni offensive wakikutext hivi na wewe ukitext hivyo.
Naanzanga kama coworker. Na wewe bibi yako angetext hivyo ungefeel comfortable?
Inafuata, inategemea chenye wanaongea na maybe venye situation imekuwa.
Na wewe ushaimshika pale.
Huyu hapana.
Sasa mi nilikuwa na challenge natembea na nataka kuwaletea challenge pia. Ni nyinyi mkubali, mmewasimamisha hapa, asanteni. Mmekubali ku waste time yenu na mimi. Ni challenge ya inaitwa mbuzi challenge. Hii mbuzi moja tumekuwa tukitembea naye toka Mombasa, imekosa mwenyeji. Tumeenda Nakuru, imekosa mwenyeji. Tumeenda Kisumu, imekosa mwenyeji. Tuko Nairobi na bado tuko kwa safari. Tunafika Machakos. Tu ameniambia niende ni check hapa Machakos, hatuwezi kosa mwenyeji. Tunatafuta familia moja ile yenye ni takatifu. Ile familia hakuna usherati because we are advocating for faithfulness na creating awareness for HIV AIDS. We wouldn't wish unafanya usherati chini ya maji it affect mami. Ndiposa tuko hapa tukasema, you know your wife, you know yourself. If right now I choose to have your phone, anipata vizuri, and to have your phone na niangalie bila favor, bila favor.
Eh,
Are you sure you'll go home with that mbuzi? Ama paradise, wanasemanga you have a paradise. Ama the paradise, the king will go naked and the queen will be nowhere to be seen.
The kingdom will be scattered.
hiyo
The kingdom will be scattered tremendously
mbuzi lazima,
beyond recognition.
mbuzi lazima hiyo tutapata.
Na mimi ni roho safi, mtu anatuwekea mbuzi si ati anaishi mbali, ni mzee mmoja pale tu, unaona hapo, hata nikiwa unaweza sikia masauti zingine, ameweka mbuzi na kondoo.
Eh, eh, nasikia
Hii mbuzi sasa hii ishamea ni kubwa, hata sijui ni kina nani watawasaidia kukula, but hiyo ni none of my business. Ni full full, si ati ni nyama, full full. Do you have the confidence ya kuonyeshana simu mbele ya bibi yako, na bibi uko na confidence ya kuonyeshana simu mbele ya mzee?
hata naweza mwachia ende nayo.
Okay, simu ni personal gadget.
Sasa hiyo ndio key. Unajua hata hii mbuzi ni personal, ndio maana imefichwa. So lazima uunpersonalize vitu zingine ndio tufike kwa hii mbuzi.
Okay, we can try. Kama yeye akatai pia mimi sikatai.
Na ukikataa tutakushuku, na nitamwambia ukweli. Ukiona mama anakataa jua anagonga, unagongewa. Ukigongewa unaweza forgive.
Labda Juu hajai ni cheat, sijui cha nitafanya kwanza.
Hujui? Eh, wewe ni mzuri bwana, wewe utagongewa tu. Hujui kama ukigongewa uko tu sawa.
Juu
Mami uko sawa.
sijagongewa bado. Ningekuwa nimegongewa ndio ningesema from experience.
Usikuwa una delete kitu mami.
Mm-mm. Si delete anything.
Unaangalia, hebu angalia hiyo kitu ya mwisho then ishike, nianze na hiyo simu yako.
Si delete anything.
Nishikie hii. Ah, toa simu kwanza, toa simu kwanza.
Ndio hii, ndio hii.
Mami, weka simu juu ya yake. Shikie microphone sasa. Ladies and gentlemen, en route Machakos, any moment, any day, tutawaambia. Meanwhile, continue subscribing, showing love, road to 1 million subscribers, tuko 513K subscribers. Tukifika 1 million tunataka kuenda South Africa, tujue usherati iko highly wapi. In Kenya ama South Africa. Unaona gani na shindi hiyo mchuano?
South Africa.
Perfect.
Mbona mnasema South Africa?
Iko na population kubwa ya young,
Yeah?
watu wadogo.
Hivyo ndo uliona research ni ukweli ama hiyo unasema tu?
Eh. South Africa.
Ukedi ni mingi wapi sana?
Kenya.
Kenya.
In Kenya.
Kenya imeshinda South Africa.
Eh,
Eh, in Kenya leading kwanza Nairobi.
Mbona Kenya? Mbona mnafanya research? Mbona mnape
Si inakuja hadi kwa news, inakuja hadi kwa documentaries.
na hiyo na bado hampimani, hamjapimwa, hujui ni kwa bado.
sina mwaminia.
Guys, we want to promise you this. Na nawaambia mbele ya this couple, tukifika 1 million subscribers, mmesubscribe. So ensure from your gadget, especially those people watching from mobile phones, ensure your bosses wamesubscribe, ensure your colleagues wamesubscribe, ensure your side chicks wame side chick wako wamesubscribe.
Side chick mgani?
Ensure your side guys wamesubscribe, ensure your mbabas wako wamesubscribe.
Baba sina babas.
Hawawezi kubali, but tutajua ukweli hapo. Ensure anyone around your home, everywhere, hata nyinyi mu ensure. Do you have a mtu anawasaidia house help, house manager hivi nyumbani?
Eh, anakujanga once in a while.
Akikuja chukua simu subscribe. Tunataka kufika 1 million. Tukifika 1 million hivi hadi tu confirm tuko 1 million. Mnaona tu passport South Africa. Tunataka kuconfirm, hatutaki rumors, si tunaiangalia kwa ground between South Africa and Kenya. Gani iko na ukedi? And if you are watching us from South Africa, we are coming there anytime, any day. Once imefika 1 million subscribers. Ukambani, we are talking about Machakos, tunakuja hapo. Kati ya Machakos na Nairobi gani na fire?
Hey, Nairobi.
Ni Nairobi shida ni nini?
Nairobi ni fire.
Hebu niangalie simu zenu sasa. Hii Nairobi mmesifia sana.
Yeah.
Tunakuja Machakos any moment, anytime. Stay tuned. The flavor is just beginning. The only flavor in the city. The rest are spices. So if you've never been watching this, welcome to the real flavor. Lakini I hope na kuwelcome vizuri. Nisikuwelcome kama unagongewa. Juu utatuchukia bure. Tutaki tu.
Ah, huyu namwaminia, huyu ni kila kitu.
Bateri pia saa zingine ujue ukweli kama bado uko na nguvu.
Mm.
Kama bado unawezana na nguvu za Gen Z, uende uchukue Gen Z mwingine pia kumalize completely. Acha tungoje. Mtu yote anatumia simu yako mami?
But
But hiyo but ndio nataka kusikia.
okay, hakuna mtu anatumia kwa sasa.
Sasa tunatumianga maneno heavy heavy hapa. Kama umeokoka tuko horny, wet. Kiasi kiasi, kwa ndio tusikuwe na wasiwasi. Acha niweke hiyo. Nataka na deal na one phone at a time. Niweke password yako mkuu. Dakika moja tu. Nasema ukipata unagongewa unaendea ng'ombe.
Huyu si hawezi fanya hiyo.
Na warudishia ng'ombe yao.
Huyu namwaminia.
Mimi mlinipatia ng'ombe bure.
Ah, huyu unajua ng'ombe yangu haikuenda ya kurudi.
Hivyo uko sure hapo wazee waliombea
Ilienda waliombea
wakaitemea mate, wakasema toka nitoke mpaka kifo. Hata yangu iliombewa, lakini niko tu hapa kuangalia yenu, msijali. Yote tisa kumi ni dunia. Hukuzaliwa na yeye, at time akazikwa, sanduku ni ya mtu mmoja tu, ama ni jeneza. Jeneza ni ya mmoja tu.
jeneza.
Lakini sisemi mtaga bana, msiage.
Mm.
Phony. Wait. Smash. BMB. BIC. BUSSY. Oh. Infection. Protection. Affection. Abortion. Kitu. CD. Condom. Vile. Tunazitafuta zote. Pregnant.
Sasa ndio tunaenda na hiyo mbuzi.
Safe. Period. Expecting. Expect. Lodging. Sasa issues nishike hii yako kwanza.
Hakuna kitu, hata utafute. Si ndio wina.
Unajua kuchinja mbuzi bro?
Hiyo ni kazi nimefanya kutoka utotoni.
So ni nakuuliza tu kitu umezoea.
Eh,
Fami, unajua kuna vitu za wanaume sasa siwezi mwambie itakuwa aibu. Nataka kuassess kitu ya kuongezea ama kitu ya kutoongezea. Kama unaweza kidogo, sijui ni chill wapi? Ni chill hata nyuma ya hiyo gari. Nataka ni tupange kitu kiwanaume. Ama unajua kuchinja peke yako? Unaweza chinja? Au unaweza kukuje tu? Ulize mkubwa.
yes.
Natafuta the word come na nikapata issue hapa. Nataka upate hii message. Acha nianze juu kidogo. Kuna mtu anaitwa Nasra amecall bibi yake, amemwambia hey love, nilipata missed calls zako za toka saa 8 usiku. I've tried calling you, you weren't picking. Is everything fine? Bibi yake akasema please call me back ama nikirudi Nairobi on Thursday. Ah, akasema please call me back ama nikirudi Nairobi on Thursday I will look for you. I just hope hakuna shida. Bibi yake akamjibu best yake, I'm so cooked and wasted but you are the only sister I have and trust. Imagine something bad happened, hadi sijui where to start. Akauliza can I call Amoli? Ati unakumbuka juzi vile kulinyesha heavily that night? Okay, let me go straight to the point. So I had prepared supper mapema and prepared Princess for sleep. So nikashower while waiting for my hubby kwa bed. Around 11 steam ilipotea and I kinda fell asleep cause Phil hakuwa amefika. He was still not even karibu juu alikuwa anatoka Nyeri late bearing the heavy rain. I don't know how ama when, but imagine I was up in the middle of the night just to find his bro on me pumping hard hadi sijui aje. Najua it looks weird but yeah, he was fucking me hard. At first, I was even surprised how Phil ame up his game juu we had talked about our sex life of late. We had issues kidogo. Okay, I don't know how stupid I was, but honestly, I least expected it. Unanijua vizuri, plus I have never even had any chemistry with this bro. To make matters worse, he is not even in the list of my test of guys. I'm fucking worried juu after even he realized nimejua, he continued and calmed severally on me. Akaenda tu kwa bedroom yake like something normal. Akaandika TF Wendy ro, kamuuliza ro, ati I know it's complicated, I'm fully stressed. Phil knows nothing, juu alifika around 5 a.m. Could not even finish my sleep. Derek is scary. This is an ex-convict, remember, from Kamiti. I don't know whether to talk ama ninyamaze because he is capable of anything. Hata stories yeye hupiga, he says he's never afraid of prison anymore. Ati Aki, I need your advice up. Hizi ni siri. You want to know your wife is cheating, look at the friend.
Sure, Wendi mmoja tu.
Unaishi na brother
Eh, kuna bradhangu tunaishi na yeye.
mdogo mkubwa?
No, sina baba.
Yes. Simjaji, kuja tu. Baby girl, ipo maneno kidogo.
Maneno.
Si ya buki this time. It is not in my position to ask you. Let your guy ask you that. Be out of his respect.
Okay.
Wendy, nikuulize, mlikuwa mnaongea nini na Nasra?
Nasra si ni friend yangu na ni best friend yangu.
Eh, je, nini on 13th March ulikuwa unamwambia nini?
Okay, namwambianga vitu mingi, she's my closest friend. So ni vitu mingi tunaongea.
Yaani imefika kuna mambo yenye unaweza nificha, lakini hebu mwambie.
Maneno gani? Sasa unajua ule ni msichana, si kama wewe babe.
Of all the people, mimi lakini unajua venye nakuamini, mimi huwezi niamini uniambie chenye namwambia.
Okay, mingi zinakuanga women matters, hata singekuambia. Na saa ingine tunaongea on my side, on her side, venye anapitia, venye napitia in life.
Mlikuwa mnaongelea nini about?
Hivyo tu sisi ni ma best friends tu tunaongea.
Ni best friend wako.
Na mbona mlikuwa mnaongelea about my brother Derek?
Anything naweza mwambia. Brother yako Derek amefanya nini?
Mlikuwa mnamwongelea nini na we na beshte yako?
Okay, brother yako venye alitoka jela tukakaa na yeye, si we have talked to Nasra, anajua. Maybe labda kama kuna something else umeona nimemwambia, of which hakuna.
Nini ulimwambia?
Eh?
Nini ingine ulimwambia about Derek?
Tunakaa na yeye kwa nyumba, mimi, yeye, wewe na mtoto. Of which akaniambia si vizuri, hatufai kukaa na yeye. Whatever, tukaongea tu vitu za wasichana.
Juzi ulimwambia nini about Derek? Alifanya nini juzi wa unasema?
Okay, tena si kitu ya kuongelelea ya wenye nilikuwa nataka niongelelee sana,
Kitu gani? Kitu gani hiyo yenye si ya kuongelea? Hata mimi bwanako huwezi niambia.
Mbona
Unaenda kuambia rafiki yako.
kwa sababu ina involve brother yako na haungeniamini. Ni mara ngapi nimekuambia issues about brother yako kunithreaten hadi na we unasema hawezi fanya kitu kama hiyo.
Kitu gani ameifanya? Gani yenye ameifanya yenye anasema hivyo?
Okay, kuna kitu ili happen juzi venye ulichelewa haukukuja.
Gani yenye huwezi niambia? Sasa hii naona hapa mlikuwa mnaongea na yeye. Ama mimi bro ndio nadanganya? Ameambia huyu nini? Huyu dem nini?
you fucked several. Kakama kaenda. Probably you enjoyed ama sijui.
Je, nini ulikuwa unamwambia?
Kienda tu direct to the point. Mulismash naye kwa bedroom yako. Not ashamed that.
Okay, venye yeye alikuja, I didn't expect ikuwe ni yeye Derek.
What happened?
Okay, ilikuwa hivi. After nimepigia beba akaniambia atakuja but atachelewa. Sisi tunaweza lala hapa, tunaweza endelea tu na siku yetu, yeye atakuja tu katikati ya usiku. So sisi si tumelala me and my daughter, lakini my daughter akalala kwa room separate na kwenye auntie yake. Saa ingine anakuja mwenye anatufanyia kazi mostly, akikuja saa ingine aspend night huko, analala na yeye. So mi hata sikufunga mlango ya bedroom, kalala. So the moment nili realize ni yeye, nikitaka kumpush akanifunika mdomo na akanithreaten.
Achia hapo, achia hapo, unadanganya. Brother yangu hawezi fanya hizo vitu unasema.
Kwa nini hawezi fanya vitu zenye nakwambia?
Derek mwenye ametulea tukiwa wadogo.
Kwa nini hawezi fanya?
Derek ni mtu mmoja mwenye naamini kabisa kwa hii dunia. Kutoka ashikwe amerudi akiwa amereform kabisa, si mtu mwenye anafanya hizo vitu unasema.
He has been threatening me.
Derek mmoja mwenye amenilea.
Aliniambia yeye hata haogopi kuenda kurudi jela venye alikuwa ametoka.
Ah, hiyo ni uongo, hiyo umedanganya.
Okay, wacha nikuexplainie story. Brother yake ni an ex convict. Ametoka kama Kamiti, tuseme kama Feb ikiisha. Unaona hata hajakaa. So the moment huyu alikuja akaniexplain akaniambia mimi nataka brother yangu akuje akae hapa na sisi kabla hajajipanga. Si unaona ndio ametoka ndani nini nini, akijipanga atatuondokea. Okay, me I was not for the idea. Juu mi najua brother yake, unaona. Alafu ni mtu scary, ni mtu hata ukiona hivi unaogopa, ako na maalama, the way he walks about kwa nyumba, unaona hata wewe uko na tension. And I tried to talk to him kupitisha hiyo message but hakunisikiza.
Unaona?
Bro, acha nikwambie.
Yeye alikuwa ananiambia aje, sikiza kwanza babe, acha kukasirika, acha hata kumtetea. Wewe umjui. A different image anakuja na portray kwake na ukiwa mbele yetu na mimi aniogopi. Kuna siku hadi mtoto aliniuliza kwa nini uncle is so scary. Unaona? Na mtoto wetu ni msichana. So for me na yeye kuprotect sisi wote wawili, ndio maana unaona hii story nikaambia kwanza Nasra, as we know venye tuna go about it.
Yaani mimi huwezi niambia, mbona hukusema ni take action kama brother yake?
Aya, sikia sasa kama sasa hivi venye nimekwambia, si unaona venye umekasirika.
Eh? Hakuna brother yangu hawezi fanya hizo. Na kwanza hadi mambo yetu yenye tumeongelea juzi, unaambia your friend mambo yetu sisi.
Okay, me I thought naweza confide in her nimwambie. Ona wewe sasa hivi venye umejaa hasira hata siwezi kuambia kitu yoyote.
Sisi. Derek hawezi fanya.
Hiyo ni kitu mimi nimepitia, mimi na mtoto wangu tumekuwa tukipitia for a long time.
Derek hawezi fanya.
Najua ni familia yako wewe hutaki kusikia.
Na usiniambie uko na ball ya brother yangu. Hiyo ni uongo. Huwezi niambie hiyo, utanidanganya. Siwezi kubali.
Okay.
Siwezi kubali.
For now siwezi sema who is the actual father, lakini
Siwezi kubali. Siwezi kubali.
ni 4 days tu period late, si ati niko na ball, hakuna kitu imepatikana.
Siwezi kubali. Derek mmoja mwenye anaendanga kanisa, bro, acha nikwambie. Derek alishikwa 8 years ago. Ilikuwa hizi ma scandals tu unapatikana na mabeshte, kumbe walikuwa wamecommit murder. DCI wakawafagia wote pamoja, wakakaa kwa jela for 8 years kifungo. Juzi amerudi someone who is nini reformed, na siwezi mpeleka ushago. Shago nikasema juu shago kuna hii unajua ukiwa umetoka cell.
Na siku ya kwanza tu nilikwambia akikuja kwa hiyo nyumba.
Nyamaza nimalizane na yeye. Ukitoka cell kuna venye community itakuchukulia. Wewe ni mbaya, haezi hata afanye chochote kwa community. Nikasema acha kuja akae for some days, aingie kazi, aanze ku maisha yake kivyake. Amekaa tu for only one month. Hii ni mwezi ya pili nikimtafutia kazi. Nilisema juu kama familia huyu amekuwa akinilea. Wazazi walikuwa busy na kazi, yeye ndiye anaachiwa sisi kama wadogo anatulea. Nikasema acha tu, hata mimi ni wakati wangu wa kumlea, nimtafutie kazi, atoke aende zake. Juu mtu mkubwa atajua venye ataendelea. Lakini sasa mambo yenye anaambia rafiki yake hata mimi nashangaa. Na hiyo siku sikuwa, nilikuwa naye nimeenda kazi Kirinyaga, kurudi nikafika njiani tukakwama kidogo. Gari ikaharibika, mvua ndio hiyo, mechanic kukuja akasema labda turudi hadi Kenol nitafute mjamaa wa kutengeneza hii part imeharibika, nimleta awasaidie. Si akamaliza kutengeneza, ni huko late, zimefika karibu saa 5 na za usiku. Tukasema hii haiwezi isha saa hii. Tukapiga juu nafanya survey, tukapiga ofisi ya Nyeri, wakatutumia kagari kengine hapo mzee for rescue, tuende tuifike Kenol hata tulale, kesho tuendelee safari, gari ikitengenezwa. Si gari imetengenezwa si nilikupigia simu?
Okay, sikatai hiyo yote, sikatai hiyo yote.
Si nilikwambia tumepata breakdown?
Unasikia venye wewe unakasirika, hutaki hata kunipea nafasi ya kukuelezea na mimi ndo alidhulumu.
Ueleze nini?
Ya kwanza,
Ueleze nini?
amekuwa akitoka hadi usiku, akitoka hadi usiku anarudi hadi hiyo, unajua wewe hujui, sisi si ndio tunakaa na yeye.
Mtu akirepiwa ameikosa kusema. Mbona hujaisema hiyo wakati yote?
Okay, ni brother yako. Kama sahii nimekwambia umesema nini?
Siwezi amini kwa sababu siwezi amini kitu Derek hawezi fanya.
Unasikia haezi amini. How am I safe? Nimwambie kitu yoyote. I was raped, unaona?
Ungesema
But mimi mwenyewe nikanyamaza. Kwa nini? Juu I want to protect hawa ni brothers wawili na isikuwe mimi ndio nime nini katikati. After tablet ya mtoto imepotea, ulitaka kujua imeenda aje ama imeenda aje? Silisemekana tu ni yeye amechukua, lakini ukamkania ukamkania na akaenda hivyo.
brother yangu hawezi fanya hizo. Namjua.
Na sasa hiyo ndio
Namjua.
Kuna vitu anafanya kwa nyumba yenye unashtuka ama nini?
Namjua.
huu ni mtu anaweza kuja hata ukiwa kitchen, si unaona unapika ama unafanya nini, anaingia unastuka hata wewe mwenyewe, ameingia ametembea polepole, amefika kwenye huko. Macho saa zingine yenye anakuangalia unaogopa. Hiyo siku after amenifunga mdomo alinithreaten na akaniambia yeye haogopi Kamiti, yeye haogopi kurudi Kamiti, na akasema akiniua mimi atamuua hadi huyo mtoto wetu.
Mbona hukusema? Sasa umesema, mbona hukusema? Mbona hukusema?
Singesema hizi vitu zote kwa sababu wewe unamkania siku zote, huyu si ni brother yako, mmelelewa kwa tumbo moja, mimi nitakwambia aje vitu?
Ungesema makosa amefanya nini? Lazima ningechukua action. Lakini wewe umekuwa ukinyamazia usemi.
Okay, kama hukuchukua action kwa tablet ya mtoto venye ilipotea na ilipotea akiwa hivi venye amekuja tu hivi, akatoka usiku akarudi akiwa mlevi, wewe hukusema hata kitu.
Alafu sahii siku gani amerudi?
Derek mmoja mwenye anaendanga kanisa mmoja, ule mwenye ana organize hiyo kwaya yao ya hiyo Catholic.
Okuangi, unasikia unaendelea tu kumkania, mimi hata huwezi niamini. Huyo huyo mmoja yeye anakuja na portray a different character hapa, alafu anakuja anatufanyia vitu kwa sisi.
Ah, Hiyo nayo unamwekelea.
Sisi ndio familia yako, unafaa kutuprotect.
Sema unataka tukosane na ndugu yangu, hiyo unamwekelea, unamwekelea.
Mimi siwezi taka hata mkosane. Kwa nini mkosane? Kwa nini mkosane?
Wendi hapo unamwekelea, siwezi kubaliana na wewe.
Unaona, na ndio maana sikukuwa nataka kukuambia kitu yoyote.
Ah,
Nimekuwa nikivumilia a lot, nimekuwa nikivumilia a lot, na hata kwenye imefika mi naona ni vizuri hata nikuondokee tu kidogo, niende na mtoto kidogo.
siwezi. Mtoto wa nani?
Mtoto wangu, mtoto ni wetu, lakini ako na haki ya kukaa na
We, uone mali unaenda, siwezi sumbuka na mtu mwenye nasukumia maisha alafu ukuje kuwekelea bradangu mwenye amepitia shida.
Na kwa nini wewe unakubali an outsider akuja tuingililie kwa familia yetu?
Ule ni damu yangu, ule ni damu yangu, ameteseka huko ndani, alafu akirudi unaanza kumsumbua.
Si vizuri, si vizuri hata kidogo. Hata kama wameteseka, mimi sifai kukua hapo.
Ah, huwezi nidanganyia ndugu yangu, siwezi kubaliana
Kwa nini wewe una
Bro, una trust brother yako?
brother yangu, nakwambia hiyo ni mtu haizi fanya makosa kwangu. Huyo ni kama babangu, amenilea. Ni ile makosa tu kidogo, makosa kidogo alipatikana.
But ilikuwa kesi yenye mimi mpaka nimerepiwa, mimi nimedhulumiwa, wewe hata huoni kama ni kitu.
Huyu Wendy, huyu msichana ni kama anaekelea brother yangu. Sema uende utafute huyo baba huyo mtoto mwenye kama ni mimba umepata, utafute huyo baba ya huyo mtoto, lakini kuwekelea ndugu yangu siwezi kubaliana.
Mi sijamwekelea kitu yoyote, sijamwekelea kitu yoyote, kwa sababu ungemkania tu hivi venye unakaa na saa hii.
Mbona huku niambia mimi? Mbona huku niambia mimi? Ah, si, hakuna chenye tunaongea. Urudi uende mahali unaenda, nisikuone kwangu hapo.
Unasikia, hata hutaki kunisikiza. Mimi ndio victim, yeye amekuwa okay.
Siwezi kusikiza,
Wewe unajua brother yako amekuwa na kesi ngapi?
siwezi kusikiza. Kesi ni moja alishikwa hiyo tu.
Na hivyo venye ako scary, ako na maalama kwa nini?
Eh, hiyo ni zenye aliumia huko ndani, huku unamjua hata ni,
Mtu anakula hadi chakula ya mtoto unamtetea. Ni mara ngapi wewe unasikia unaniuliza kama nimewahi sema?
umeisema, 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 umeisema.
Nikisema reaction yako ni gani? Reaction yako ni gani nikisema?
Ungeniambia ningeelewa, niende nimuulize bro, hii imesemwa hivi ulifanya, lakini hujaisema.
Okay, mimi sikukuwa na hiyo.
Acha kudanganyia ndugu yangu.
Okay, kama ni wewe unaweza kuja katikati ya familia kweli? Unaweza kuja katikati ya mandugu wawili? Huwezi kuja katikati ya, of which I was to tell you hiyo scenario venye ili happen na nini, but ni time nilikuwa na buy ndio nijue venye nitakuja kwako nikuexplain.
Hakuna. Ulitoa wapi courage ya kuambia rafiki yako ukaniambia mimi? Huko niambia mimi.
Okay, unaona yeye si wewe.
Yeye si mimi. Nani unastahili kuamini kwa wote?
Sasa unasikia kwa yote wewe unaniambia aje?
Kwa wote nani unastahili kuamini?
Nafaa kukuamini, lakini nikikwambia kitu wewe unachukulia aje?
Mimi siwezani na hiyo mambo yako umesema. Uende ufikirie vizuri na huyo baba huyo mtoto mwenye umebeba, tutaonana.
Baba ya mtoto mwenye nimebeba na ni wewe?
Ah ah, usinifuata kuja kwangu. Usinifuata kuona. Usinifuate.
Na mami ilikuwa ukweli alikure?
Lakini sikukuwa na hiyo courage ya kusema. Hata mimi mwenyewe story yote.
Na guys, what do you think? Hata hapa nimeshindwa, sorry bana. Tulia tu, tulia tu. Sana nikate tu hiyo kitu tu. Sorry.